Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. ENEO LA MAGHARIBI linaongoza kwa matumizi ya dawa za kulevya. Idadi kubwa ya Wakenya hasa vijana wameathirika na matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Kuna wengi wanaopitia msongo wa mawazo na hata wengine kujipata wakirandaranda mitaani baada ya kuzikimbia familia zao kutokana na athari ya dawa za kulevya. Kufuatia hilo, Waziri wa Afya ama Wizara ya Afya imezindua kampeni ya kitaifa inayolenga kukabiliana na matumizi yanayoongezeka ya mihadarati nchini hasa maeneo yaliyoathirika zaidi. Edna Munyei anasimulia zaidi katika makala maalum aliyoandaa na kuipa jina 'Donda Sugu la Mihadarati'.
Unapotembea katika baadhi ya mitaa ya miji mbalimbali humu nchini, huwezi kukosa vijana kadhaa wenye uraibu wa dawa za kulevya wakirandaranda mitaani na hata wengine wakisogelea magari kuomba pesa. Joshua, ambaye si jina lake halisi, anaelezea jinsi amejaribu kuacha pombe na dawa za kulevya na sasa anahamasisha jamii kuhusu athari za dawa za kulevya.
Mimi haswa mimi mwenyewe nimekuwa mraibu sana katika pombe, ulevi, na ni kitu ambacho kilichukua muda mrefu sana kuweza kujiondoa, kwa sababu kuna mashirika ambayo tunaweza kufuatilia na akanisaidia kuweza kuona kwamba najitoa katika jambo hili. Na pia ningeweza kuhimiza wale ambao ni viongozi na pale pale wazazi pia kuweza kuona kwamba kila wakati wanaongea na wanao, kuweza kuwahimiza na kuwatoa katika janga hili kwa kupitia advice na kupatia ushauri ambao unafaa. Mara nyingi sana kwa watu wanajiingiza katika uraibu kutokana na mazingira ambayo wako nayo. Kuna mazingira ambayo ni ambayo kidogo mzazi ameachilia mtoto wake, mtoto anaishi kwa mjomba ama anaishi kwa shangazi, mtoto anakuwa na freedom ya kuweza kuandamana na mtu ambaye pengine ako na uraibu huo, na baadaye anajikuta kwamba anafanya anakuwa katika lindi hilo.
Ripoti ya mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya NACADA ya mwaka wa 2022 inaonyesha kuwa idadi ya watu milioni 4.7 walio na umri kati ya miaka 15 na 65 angalau wanatumia aina moja ya mihadarati au dawa za kulevya humu nchini. ENEO LA MAGHARIBI linaongoza kwa asilimia 26.4 ikifuatwa na Mashariki na Nairobi kwa asilimia 20.7 na 19.1 mtawalia. Maafisa kutoka serikali kuu na kaunti, wazazi pamoja na mashirika ya kupambana na mihadarati nchini wameamua kushirikiana kwenye vita dhidi ya kupambana na mihadarati, kama anavyoeleza Joel Gitali ambaye ni mwenyekiti wa shirika la kukabili matumizi ya tobacco nchini.
Jina langu ni Joel Shunza Gitali, mwenyekiti wa shirika la Tobacco Control and Health Promotion Alliance KETCA, na ningependa kusema ya kwamba ENEO LA MAGHARIBI limo katika hali mbaya, kwa maana takwimu zinaonyesha vizuri kabisa kupitia kwa utafiti ya kwamba vijana wengi na hata tuseme tu watu wengi katika eneo hili wanatumia vileo kama ni pombe, dawa za kulevya na vitu kama hivyo kwa wingi sana, na kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuliangazie na tupigane nalo kwa maana
Serikali imekuwa mstari wa mbele kupambana na vita dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya na kuwatia mbaroni wanaoendeleza biashara hiyo. Katika kisa cha hivi karibuni, mwanaume mmoja kutoka Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi baada ya miche 7 ya bangi kupatikana shambani mwake.
Ripoti kutoka kwa wananchi ya kwamba kuna mtu mmoja area ya Seskaki sub-location ya Semondi kule kwa kijiji ya Embakasi, kuna mtu alikuwa analima bangi. Tuliweza kwenda pale na maofisa yangu na tukampata, tukaenda tukapekua pekua kwa hiyo mahali alikuwa amelima na tukaweza kupata miti 7 ya bangi ikiwa kwa shamba.
Ripoti ya mwaka wa 2024 kuhusu hali ya matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini imefichua kuwa kuna ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya vyuoni, pombe ikitajwa kama inayotumiwa zaidi na wanafunzi wa vyuo vikuu ikifuatiwa na shisha.
Substance abuse in the country, it is quite alarming when we look at the situation, particularly concerning the community general for Western region.
In that for the national survey that we conducted in 2022, it pointed a picture that is not quite encouraging, that Western region leads in production as well as in consumption of illicit.
Ripoti hiyo vilevile ilifichua kwamba wazazi na walimu ni miongoni mwa vyanzo vya msingi wa matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Sasa je, mzazi amekosea wapi na anaweza kusaidia vipi kupambana na mihadarati? Kuna uwezekano mkubwa watoto katika shule za daraja la chini hawajaingilia matumizi ya pombe na dawa za kulevya na pia hawana ushawishi mkubwa wa kutumia.
Educate the young ones, at the same time communicate very strongly what the government policy talks about substance abuse in schools. And we are glad as an authority when we talk that for us, we've partnered with all the key stakeholders, particularly the Ministry of Education. We have the national school guidelines that were released in 2021, and we are currently trying to emphasize on what the guidelines say. And I'm happy that this school is really welcomed us here, and we are hoping to have
Huu ndio wakati mwafaka ambao wazazi wanaweza anzisha mazungumzo kuhusiana na hatari ya matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Kuzuia matumizi ya pombe na dawa za kulevya huanza na wazazi kujifunza jinsi ya kuzungumza na watoto wao kuhusu mada hii. Mzazi ana athari kubwa kwa uamuzi wa mtoto wake.